Mpendwa mtazamaji wa Vipaji Online TV, ni Dominika ya Mchungaji Mwema. Leo tunasherekea adhimisho la 58 la kuombea miito mitakatifu katika kanisa, ambapo Baba Mtakatifu anatualika kutafakari maisha ya Mtakatifu Yosefu katika kufikia ndoto za wito wetu. Wito ni zawadi kutoka kwa Mungu. Yeye anatuita kwa njia ya uhai kupitia wazazi wetu, kwa njia ya Ukristo kupitia ubatizo wetu, na anatuita katika maisha ya utakatifu. Tusiogope kusikiliza sauti ya Mungu na kujibu wito aliotuitia kwa njia ya sala na kwa njia ya tafakari. Tuwe wakarimu, kwani Mungu anatupenda na ana mpango na kila mmoja wetu. Katika kumtazama Mtakatifu Yosefu, mlezi wa Kanisa Katoliki ulimwenguni, mlishi wa Yesu Kristo, mume wa Bikira Maria, Mtakatifu Yosefu alikuwa mpole, mkarimu, mwema, mnyenyekevu na mkimya. Kuna maneno matatu ambayo tunaalikwa kuyatafakari kutoka kwake: ndoto, utume na uaminifu. Kila mtu anaota kuwa na furaha. Tujiulize, je, tunatakiwa kufanya nini ili tuweze kuwa na furaha? Tumeitwa kuwa wanafamilia, mapadri, masista au wamisionari katika kumtumikia Mungu. Utume wetu ni upi? Je, tunatambua vipaji tulivyo navyo ili tuweze kuviweka katika kanisa na katika jamii? Swala la uaminifu, tukiishi vizuri wito wetu katika uaminifu na uvumilivu, kwa sadaka na upendo, tunaweza kuwa na furaha daima. Basi tumuombe Mungu atujalie neema hizo kila siku katika maisha yetu, na tuiombee miito mitakatifu katika kanisa, hasa vijana waweze kutambua ndoto zao. Asanteni sana. Sister Witness Brown, Argentina.